Aye, habari gani? Natumai uko salama. Puh, natumai uko fiti. Wiki yako imekuwa salama. Hata mimi nashukuru Mwenyezi Mungu Maulana. Ama nashukuru Allah wa rahmatullahi wa baraka wa barakatuh. Natumai sisi anaendelea mzuri kabisa ndani ya the story. Wewe anaendelea pale kusubscribe, anapata uhondo vile mambo inaendelea nje na ndani ya nchi, na sisi anaenda moja kwa moja hadi sehemu ya ile inakuwa na vita mingi sana, na watu nauliza haye, shida gani inafanyika hivyo? Wamiti ala, inajulikana kama Wamiti Aliyatula. Nauliza hii maneno ya vita inatoka wapi? Kutoka sehemu ya pande za Israel na USA na kule Iran, nini inafanyika? Anyway, ladies and gentlemen, karibuni sana ndani ya the story. I go by the name Wamitithebrand, na asante sana kwa wale wanazidi kupiga subscription pale kwa The Story YouTube. Hapa ndio unapata stories za kuaminika and of course the trending stories. Na in one of our comments leo nataka kujibu na one of your comments. Kuna mtu alikaa chini akaniuliza, "Wamiti, please explain to me like a 2-year-old kid what is happening," kama mtu hana idea, and here I am to give you what is happening. So early this year, USA na Israel walifanya joint military strike against Iran. Sababu gani? Sababu for the longest time wamekuwa wakiaccuse Iran for developing missiles, nuclear missiles, na of course kuna agreement walikuwa wamejaribu kucome into terms with ya kuweza kustop kutengeneza nuclear missiles. So wakati waliona Iran hawagoagoi, wakaamua ni aje wapige strike. So Iran, okay, reason US na Israel walipanga hiyo strike ni juu waliona itapose a great threat to the countries. Of course ukiona hiyo, that's a very dangerous weapon na anaweza attack anyhow. So wakaamua ni aje, wacha tupige hao watu. Nao Iran wakaamua, ai, kama mbaya mbaya, kama sio sasa ni sasa hivi. Sasa hawakustrike US peke yake, Iran wali retaliate na kustrike military bases zenye ziko based Middle East, military bases za US zenye ziko Middle East. Na hizo Middle East countries ni gani? Kuna Bahrain, kuna Qatar, kuna Dubai, UAE, hizo countries. So that's why unapata hii war hakuna mahali Dubai wanakuja, but wanakujia, but military base ya US iko Dubai, military base ya US iko Bahrain, iko Qatar. That's why these attacks are going on. So wao wamepatwa na kitu inaitangwa mastray bullets ama mastray attack. Na hii story imeaffect so far imeaffect vitu mingi sana kwa sababu hizo countries ndio zi control oil markets. So Wakenya, let's tighten our belts. Wewe ambao uko na gari, is high time ujue fuel is just about to go up. Wale wa mgustubishi, we are safe. Mgustubishi, we are safe for now, but we hope bana kutakuwa na hizo bilateral talks kwa sababu pia imeaffect vitu mingi sana na imeaffect of course diplomatic, kumekuwa na diplomatic tensions among hizo countries, Russia, China, US. Anyway, that is a story about the war that is going on as we speak.